Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Unachokiona hapo na kukitazama ni waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda wa mkoa wa Arusha, hasa katika jiji la Arusha, ambao wameungana kwa pamoja kumsindikiza mwenzao ambaye ni marehemu Shadraki ambaye alikuwa akiugua na akakutwa na mauti chumbani kwake. Sasa hapa ni pembezoni mwa sehemu ya kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru. Vijana hawa wa pikipiki maarufu kama bodaboda wameungana hapa kwa ajili ya kusindikiza mwili wa mwenzao. Imekuwa ni taratibu na kanuni kwao kufanya hivi, lakini leo imekuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu purukushani unazoziona hapa wamewazuia ndugu kabisa kutojihusisha na chochote kuhusiana na msiba huu. Wamezuia gari ambayo ilipaswa kubeba mwili wa marehemu kutokea mochwari, na wametaka mwili huo waubebe wenyewe na atembee kwa miguu kwa umbali wa zaidi ya kilomita 30 kwa miguu, ni kama masaa matatu hadi kufikisha nyumbani ambapo kwa wazazi wa marehemu kwenda kuuzika mwili huo. Wamewazidi nguvu ndugu, lakini pia polisi waliokuwepo hapa wamewalaghai kwamba hakukuwa na shida yoyote, hivyo wakawaruhusu kubeba mwili huo. Hadi hapo unapopaona ni eneo la kanisa la KKKT Oldlai huku wilayani Arumeru mkoani Arusha. Wanauingiza mwili huu, na baada ya kuingiza mwili huo wakaona kama mchungaji anawachelewesha. Katikati ya ibada wanaubeba mwili huo na kuondoka nao na kuupeleka nyumbani kwa marehemu, ambapo tayari kaburi lilikuwa limechimbwa, na wao wanamteua mmoja kati yao kuwa ndiye mchungaji aongoze ibada, kisha wauzike mwili huo kwa kutumia mikono, maana hawataki kabisa kutumia vifaa maalum ikiwemo chepeo, ikiwemo koleo, ikiwemo jembe. Wao wanasema kwamba watauzika mwili huu kwa kutumia mikono yao. Ndugu wanabaki kuwa na majonzi na masikitiko kwa sababu hawajaruhusiwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine, iwe kuweka msalaba, iwe kuweka mashada, lakini pia viongozi wa dini pia wametolewa nduki katika eneo hili.
Tunamzika mtu wetu wenyewe. Tunamzika kidudu. Mungu amemuumba kwa udongo, atarudi kwa udongo, kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, alafu mtu anazikwa.
Global TV tunakuahidi kwamba tutaendelea kufuatilia taarifa hii, tutazungumza na familia, tutazungumza na viongozi wa dini, tutazungumza na jeshi la polisi, tutazungumza na viongozi pia wa bodaboda wote wanaohusika katika tukio hili ili tujue kitu gani haswa ambacho kilijiri katika msiba huu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, usikose kufuatilia mwendelezo wa taarifa hii. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.